Kweli itawaweka huru.
Kutana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akifundisha juu ya umuhimu wa elimu ya saikolojia katika maendeleo ya uchumi wa viwanda Tanzania.
Mimi pia ni mwalimu au mkufunzi wa taasisi inaitwa Best Life Consultants and Counseling Center. Ni taasisi inayoshughulika na mambo ya counseling, na hapa nimekuja na wanafunzi wangu. Naomba msimame tuwapungie mkono washiriki. Wanadili na mambo ya kushauri watu katika issue mbalimbali.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kikuu cha kwanza Tanzania, kilianza mwaka 1961 ikishirikiana na chuo cha Uingereza na kujisimamia chenyewe mwaka wa 1970. Idara ya elimu ya saikolojia na mafunzo ya mitaala ilianzishwa Julai 2009 kutokana na maboresho ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ni ghala la chakula cha uzima, twakukaribisha, njoo ushibishwe.
Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi anafundisha jinsi ya kuboresha thinking capacity katika kuelekea uchumi wa viwanda Tanzania.
Kama unataka kuwa na viwanda vyenye maendeleo, kuwa na uchumi wa viwanda wenye unaokua, it has to begin from here. Not from the capital, not from the investors. You can be the investors. You can invest here or even other side of the country. If you have the right thinking, you have the capital to do anything. Kwa hivyo lazima tuwe na ufikiri wa kina kama tunataka kwenda kwenye ulimwengu wa maendeleo ya uchumi wa viwanda Tanzania. It has to begin with our thinking. Cognitive behavioral therapy, it's a form of psychology that focuses on how a person think, feel, and act. So it is the thinking, it is the feeling, it is the actions. What we think affects how we feel. And how we feel will affect what we do.